Hello.
Hiyo inaambia
Poa, mambo vipi bro?
fresh.
Poa, ndo manager Rich Mavoko?
Yeah.
Okay. Kuna project mpya kitu kama ametease hivi. Ni project mpya inakuja?
Leo jioni inatoka video.
Video hii project hii hapa.
Jioni ya leo.
Okay, ni project ya namna gani labda? Sababu tumemwona Rich Mavoko amekuja kijijini kwa mandhari ya kijijini zaidi.
Ni culture fulani.
Okay.
Kama culture fulani hivi ya niseme ni culture fulani utaiona tu ni culture.
Okay. Lakini hali unaonaje toka ametoka WCB mpaka sasa hivi? Unaona anaenda, mambo yanaenda kabisa. Ukiangalia project iliyopita na hii tayari mambo yanaenda. Hali unaionaje?
Ako nzuri. Yaani kutokana na plan na kile ambacho tunataka kukipresent, yaani the way tunataka kuipresent brand yake, tunaona tupo kwenye asilimia kama 98 according to what we plan.
Okay. Kuna changamoto yoyote mpaka sasa hivi?
Changamoto mpaka sasa hivi changamoto hakuna, kwa sababu bado still kwa sisi bado hatujasema tumeanza labda kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo tuseme kama maandalizi, kwa maandalizi ambayo tunaanza kuyaona mapokezi yako sawa, sababu umeona hata tumefungua page mpya, page imekuwa na mwitikio mzuri.
Okay.
Kwa sisi ni mafanikio kwa kwanza.
Okay. Okay. Nilikuwa nazungumzia pia changamoto za kwa sababu amehama kule, kwa hiyo lazima kuna ule ubishani, kubaniana. Hiyo ipo kwa upande wenu?
Changamoto honestly mpaka sasa hivi hatujakutana nayo. So, kwa sababu washikaji pia na wenyewe ni we are watu smart, they don't want that. Kwa hiyo sijajua hapa kwa mbele, lakini mpaka sasa hivi bado changamoto jitokeza, kwa sababu unajua still bado hakuna mtu ambaye anaweza kuelewa kwamba okay hii iko serious au labda ikoje. Kwa hiyo mtu hawezi kuanza kuonyesha chochote kwa sasa hivi, labda tunategemea kwa baadaye, kwa sababu ni competition ya brand, unajua sio competition ya Mavoko, ni competition ya brand.
Okay.
So brand haiwezi kuwa kawaida, haiwezi kuwa kawaida.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi brand ambayo inasimama ni Young Millionaire Kid. Ni Millionaire Kid.